Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, hikma Sheikh Sha'rawi rahmatullah ya leo anasema maneno machache lakini mna maana kubwa sana ndani yake. Anasema Allah yarhamu, alhalalu la yut'ib inma yut'ibu alharam. Sheikh Sha'rawi Allah yarhamu anasema alhalalu la yut'ib inma yut'ibu alharam. Na maana maneno haya ni kwamba alhalalu la yut'ib, kula halali, riziki ya halali haikupi tabu kabisa, lakini haisababishi tabu yote, lakini inama yut'ibu alharam, yenye kutaabisha hasa ni mali ya haramu, mali unayochuma ya haramu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza tule halali, na hii ni wajibu wa kila Muislamu, na sheria pia inatuhimiza katika kutafuta riziki kwa njia halali, na ili upate malengo yenye kuridhisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwa kutuambia, ya ayuha nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin, enyi watu kuleni vilikuwa katika ardhi kwa njia ya halali na vilikuwa vizuri, wala msifate njia ya shetani. Yani kinyume na kula halali ni kupita njia ya shetani, ndio yenye kuhimiza hivyo. Akasema pia katika aya nyingine, fakulu mimma ghanimtum, yale mliyopata mliokusanya mle halala, fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim, na mumche Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu mwingi wa maghfira na mwingi wa rehma. Kwa hivyo vyakula vinavyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vile vilivyokuwa halali kwetu. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba, iwe halali na iwe vizuri, na halali siku zote inakuwa kizuri. Na hii maanake wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim, tumche Mwenyezi Mungu katika kila tunachokichuma. Na aya nyingine inasema fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallah, washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun, kama kweli mnamwabudu Allah mshukuruni neema zake. Kwa hivyo Uislamu umetukataza kula vya haramu, kwa sababu kula haramu kunasababisha nyoyo kuwa kavu, nyoyo kuwa ngumu, moyo kuwa mgumu na kula haramu kuna zima nuru ya imani, kwa sababu unakuwa huioni haramu, huioni halali, iko mbali na wewe, imani imekutoka, unafikiria njia ya kuchuma kwa njia ya haramu tu. Na hii taban ni sababu ya kupata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kunyimwa dua zako unaziomba usitakabaliwe, na ikasababisha maovu mengi kabisa. Na Mtume SAW sallam as-Sadiqul Masduq ametuambia kutuonesha kwamba kutakuja wakati watu watadharau kula halali. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema yati ala nasi zamanun la yubali almar ma akhadha minhu amin alhalal am min alharam. Itakuja wakati kwa watu wasijali kabisa, mtu asijali kile anachokipata ikiwa ni cha halali au cha haramu. Na hufika hadi mpaka watu wengine cha halali akakifanya haramu na haramu akakifanya halali. Inafika ushujaa wake kutaka kupinga maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hajali kwamba cha halali cha haramu anakuambia halali. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faja'altum minhu haraman wa halala, mnaonaje alichokupeni Mwenyezi Mungu katika riziki zake mkakifanya haramu ni halali. Qul Allahu adhina lakum, mwambie Allah amekupeni idhini hiyo. Ama ala Allahi taftarun, au mnamzulia Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Anasema Ibn Abbas, kana fi ahli jahiliya yakuluna ashya wa yatrukuna ashya taqadhuran fabaatha Allahu nabiyahu, walikuwa wanakula tu ovyo ovyo wala bila kujali halali haramu, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa tena akafundisha, ikashuka katika kitabu chake Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akahalalisha yenye kuhalalishwa na kuharamisha yenye kuharamishwa. Kwa hivyo alichokihalalisha Allah peke yake ni halal, na alichokiharamisha fahuwa haram. Wama sakata anhu, na alichokinyamazia bila kusema kama halali au haramu, fahuwa afun, bali hiyo Mwenyezi Mungu amesamehe, amefumbia jicho. Kwa nini Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi akasema kwamba yenye kukutabisha ni cha haramu? Kwa sababu mna sababu chungu zima kile unachokichuma cha haramu. Sababu moja kubwa ni kwamba huna hofu wala huoni haya kwamba Allah atakujua, atakuona. Huna haya wala huna hofu mbele ya Mwenyezi Mungu, unafanya tu jabari sana, jeuri zimekuzidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema stahyu min Allah, muone haya mbele ya Mwenyezi Mungu. Akasema sote tunastahi mbele ya Mwenyezi Mungu. Akasema la, alistihya min Allah haqu alhaya, ile pasavyo kustahi, an tahfadha rasa wa ma waa, kuhifadhi kichwa chako na vilivyokuwamo, macho, masikio, pua, mdomo, walbatnu wa ma hawa, na tumbo lako lihifadhi na vilivyokuwamo ndani yake, yani utie tumboni vya halali. Faman faala dhalika faqad istahya min Allah, huyu atakayefanya hivyo ndio amestahi kwa Mwenyezi Mungu haqa alhaya. Hivi ndivyo hadithi inavyosema. Kwa hivyo utaona kwamba huyu anakuwa mtu hajali ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Pia sababu nyingine, ule kutaka kuchuma haraka haraka kuwa tajiri, hajali njia gani ataipata mali ile, kwa njia halali au haramu. Ndio sababu, kwa sababu kuchuma haraka kunasababisha lazima uingie katika haramu. Na hivyo ndivyo katika watu wenye nyoyo za uroho, nyoyo za uchoyo na uroho, watamaa, adamu alqinaa, ana tamaa na hakinai. Hayote katika jumla ya nini? Ya kusababisha kula mali ya haramu. Kadhalika ujinga na kuto kujua zile hatua na njia za kuchuma, ikiwa ni halali au haramu. Unajiendea tu, binadamu hutafuti ilmu ya kujua kwamba hii cha halali na hii cha haramu. Unadhulumu haki za watu na moyo wako unadhulumu na viungo vyako kadhalika, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu.